Kushabikia mtazamaji, ambapo timu ya Kenya ya raga Shujaa imehakikishia nchi kwamba macho yao sasa yanaelekezwa kwenye mchezo wa Olimpiki wa Paris huko ambapo ni siku mbili baada ya kupanda daraja kwenye raga ya dunia. Timu hiyo ilirejea nchini na kupokelewa na katibu mkuu wa michezo Peter Tum pamoja na maafisa wa chama cha raga cha Kenya, huku serikali ikiahidi kuwazawadi wachezaji hao. Mwanaspoti wetu Elijah Ouko anatueleza zaidi.
Baada ya kupata nafasi ya kurejea kwenye mashindano ya raga ya dunia kwa kuwalaza Ujerumani alama 33-15 mjini Madrid, Shujaa walipata haki ya kupokelewa vyema waliporejea.
We started by financing this team. We started by ensuring that their governance structures were good. And therefore, we cannot have invested that much only to come and abandon them at some point in time. That will not happen. And therefore, I want to promise you that we will continue supporting this team.
Shujaa walipoteza uzoefu wa kutosha wakati timu hiyo iliposhushwa daraja, huku Vincent Onyala, Tony Omondi, Herman Humwa na Kevin Wekesa wakiwa wachezaji pekee waliokuwa na uzoefu wa hali ya juu, lakini hilo halikutia timu hiyo hofu, ijapokuwa timu hiyo ni changa yenye wastani wa umri wa miaka 24.
Just looking forward to them really experiencing the best of their abilities in sport and achieving even much more than what we've seen in the past with this team. So it's endless. I think it's a massive opportunity for everyone, for the players, to go and be better and be best and continue to dominate at the top for a while.
We definitely have to restructure the current sponsorship that we had to be able to support the team sufficiently for both the preparation, to honoring the rest of the series.
Kocha chipukizi Kevin Wambua alipongeza juhudi walizoweka wachezaji wake ili kuhakikisha ndoto yao.
It's not a one-man show. I had a solid technical team, Andrew, Luis, Steve Sewe, Lamek, and we worked together. They help achieve this. Also, again, two solid captains, Vincent and Tony, who are driving our messages home to the players, and again, the players who are the real Shujaas in this situation.
Msimu ulianza kwa ushindi wa kustaajabisha dhidi ya Afrika Kusini katika kombe la Afrika ili kupata tiketi ya Olimpiki na utakamilika kwenye michezo ya Olimpiki huko Paris, na wanashujaa wanasema wana uzoefu wa hali ya juu na wana matumaini makubwa.
The same process with the Olympics as well. Just dream, dream big, bigger even to shock yourself.
Having young, very young people achieve such a big stage achievement, I think that should be the highlight of all this, because it's a team that they were told HSBC looks like this, this is what world stage looks like. And I think going into Madrid, the jitters that were there, once we played our first game, everything blew.
Shujaa waliingia uwanja wa raga wa RFUEA kutoka uwanja wa ndege wa JKIA kwa mambwembwe, vifijo na ngoma, mashabiki wakisherehekea kwa densi barabarani. Timu hiyo itapambana kwenye mashindano ya raga ya Afrika nchini Mauritius kuanzia tarehe 28 mwezi huu. Elijah Ouko, NTV.